Sijaja Mbeya kwa afya ya kisiasa, nimekuja Mbeya kwa afya ya kiuchumi. Mnanielewa ndugu zanguni? Kwa hiyo mkiletaleta visiasa visiasa utaishia kuumia. Twende kwenye malengo ya kiuchumi. Vijana wenzangu mpo hapa tena wengi kabisa. Kwa Mbeya hii inawezekana ni historia mpya ya kuletwa kijana mwenzenu. Maana ya kuwa kijana maana yake nini? Una miaka michache ya kuchakalika. Kitakachofuata ni miaka kuchanganyikiwa. Ukishindwa kuutumia ujana wako leo, lazima utakufa masikini. Na ukiwa ni mtu wa lawama, kulaumu kila jambo, unaweza ukaja ukaanza kumlaumu mpaka mkeo kwamba mtoto aliyemzaa inawezekana sio wako. Ukiwa ni mtu wa lawama sana, inawezekana ukaja ukamlaumu mpaka baba yako kwamba ndiye aliyesababisha wewe kuwa masikini. Na mwisho ukielemewa, utaanza kumtukana Mungu kwamba kwa nini umenifanya mimi masikini. Ndugu zangu Wanambalizi, tumepoteza muda wa kulumbana kwa muda mrefu. Ni muda wa kuchangamka sasa. Ni muda wa kwenda kwa kasi. Hakuna atakayekuja kukuwekea mahela mfukoni na kusema leo hizi hapa. Hayupo. Ila kutakuwa kuna sera, kutakuwa kuna mazingira rafiki ambayo wewe utapaswa kuyatumikia hayo ili uweze kuwa tajiri. Leo hii hebu niwaulize jambo moja. Hapa kwetu kuna barabara inapita hapa, barabara kuu. Hivi mazingira ya hapa yanafanana na mtu anayeishi Ileje? Wanambalizi semeni, yanafanana na mtu anayeishi Ileje? Kwa nini hapana? Ni kwa sababu hapa pana fursa. Lakini unashangaa kumuona kijana saa 5 ya usiku amekusha lala. Tena anaota. Anaota vizuri kabisa. Alafu hawa jamaa wanaopita na IT zao wanatafuta wapi wale chipsi, hawaioni wala hawalioni hilo eneo. Lakini kijana amelala tena na mchepuko. Unajiuliza, alafu kesho amejiandaa kuja kulalamikia serikali kwamba serikali inatunyanyasa, serikali haijatupatia hela za TASAF. Unamuona kijana anadai hela za TASAF, mpaka unajiuliza. Na sehemu nyingine tunakwenda, wazee wana watoto, wamewalea vizuri, wana hela, lakini nao wanasimama kusema hatujapata hela za TASAF. Sasa mpaka unajiuliza, taifa hili linaelekea wapi? Taifa letu la Tanzania linaelekea wapi? Tupunguze malalamiko, tuwe ni watu wa kubuni vyanzo vya fedha kila kukicha, na vyanzo vyenu viwe ni vyanzo halali. Lakini shida yetu vijana wengi tunapenda ubisho sana, tunapenda utozi sana, tunachagua sana kazi, na tunapenda kujitambulisha kwa majina ya juu wakati vipato vyetu ni vidogo. Mtu wa bodaboda unaendesha umepata 20,000, lakini unataka uende baa mpaka wakutambue mabamedi. Leo utabeba huyu, kesho bebe yule, kwamba wewe ndiye kidume kinachoendesha bodaboda. Hiyo sio sifa hata kidogo. Wewe kama unaendesha bodaboda leo, kesho weka malengo ya kuwa unaendesha teksi ya kwako. Ukitumia pikipiki kama ofisi ya muda, utaishia kuvunjika miguu na utaumia bure. Kwa hiyo vijana, mnaweza mkaona bado tuna fursa nyingi, lakini tumekumbwa na wimbi la kisiasa la kurumbana na kubishana.